Baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Kahama mkoani Shinyanga wamemfananisha hayati Dr. John Magufuli kama Musa aliyeongoza wana wa Israel katika nchi ya ahadi na kutofanikiwa kufika na kufa njiani, hali ambayo Joshua alikabidhiwa uongozi huo na Mwenyezi Mungu. Hayo yamesemwa na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kahama Emmanuel Mabamange wakati akiongea na baadhi ya wanachama wa CCM wakiwemo madiwani pamoja na makatibu kata wa chama hicho katika ofisi za CCM wilaya ya Kahama, ikiambatana na tamko lililotolewa na chama hicho kuhusu kifo cha shujaa huyo ambaye alikuwa pia ni mwenyekiti wa chama hicho taifa.
Msiba tulionao ni mkubwa, lakini tunalo neno moja tu kwamba baada ya Musa kuwatoa wana wa Israeli Misri, kabla hajafika Kanaani, maisha yake yaliishia njiani, na hatimaye tukapata Joshua kwenda kuwapeleka mpaka kufika Kanaani. Na sasa Musa kaishia njiani, naamini Mama Samia Suluhu Joshua anachukua nchi kutupeleka Kanaani.
Naye mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kahama Thomas Muyonga amesema kuwa Dr. Magufuli alikuwa akimjua Mungu, kumpenda pamoja na kumtumikia kwa wakati, na kuongeza kuwa kiongozi huyo katika maisha yake hakuweza kujilimbikizia mali kwa manufaa yake, bali aliwapenda Watanzania wote kama watoto wa baba mmoja.
Kwa hiyo amerudisha nidhamu kwenye chama, amerudisha nidhamu kwenye serikali. Ni mtu mmoja ambaye kwa kweli hatutamsahau. Lakini kubwa, Dr. Magufuli kwa uchamungu wake na uhodari wake, mnafahamu kabisa kwenye elimu alikuwa jemedari wa elimu. Watoto wetu wanakwenda shule bure, wa sekondari wanakwenda bure, vyuo vikuu wanapata mikopo. Kwenye maji, maji yanakwenda kila kona. Kwenye umeme tunatarajia vijiji vyote vikamilike. Kwenye afya, vituo vya afya, mahospitali yamejengwa. Mnafahamu jinsi rais wetu alivyoweza kuunganisha madhehebu yote, kama ni misikiti amejenga, kama ni kanisa amejenga, kama ni kila sehemu amegusa. Kwa kweli tunasema kwamba mtu huyu si tuliletewa na Mwenyezi Mungu.
Meya wa manispaa ya Kahama Yahya Ramadhani amesema kuwa wananchi wa Kahama watamkumbuka marehemu kwa kuacha ameupandisha mji wao kuwa manispaa ya Kahama.
Ni kuomba Mungu tu kwamba tuwe na utulivu, tuendelee tu kushikamana kwa pamoja, tufanye kazi kwa pamoja. Kwa mapitio yote aliyoyapitia, Mwenyezi Mungu ndio anayefahamu. Na niombe tu kikubwa zaidi mbele za Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Kweli kabisa, ukizingatia kwa mfano manispaa yangu mimi hii ya Kahama, tuseme kama alikuja kutuaga, kututamkia jambo la manispaa, ameondoka na mwisho wa safari Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Jina la Bwana tu lihimidiwe.
Hata hivyo, akizungumzia hali hiyo, diwani wa kata ya Nyamilangano katika halmashauri ya Ushetu Robert Maganga amesema kuwa msiba huo wa Magufuli umegusa watu wengi kwa kiasi kikubwa kitaifa pamoja na kimataifa, hasa wananchi wa kanda ya Ziwa ambapo ndipo alipozaliwa marehemu John Magufuli.
Ni msiba wa kitaifa, lakini sisi kanda ya Ziwa ni msiba ambao umetugusa kwa sana. Tulimtegemea kuja Ushetu kwa kazi nyingi. Tuna hospitali ya wilaya tunajenga pale, tutegemea aje tufungulie. Tuna jengo la watawala aje tufungulie. Kwa kweli kuondoka kwa Rais Magufuli sisi wana Ushetu imetuumiza sana, kwani huyu rais tulikuwa tunamtegemea kwa mambo mengi. Zaidi ya yote, Rais Magufuli huyo huyo ametupa waziri kwa awamu zote mbili. Kwanza alitupa naibu waziri kipindi hicho, safari hii ametupa waziri wa ulinzi wa taifa kutokea Ushetu.